Asante. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi hii kwa kutuwezesha kufika hatua hii. Pili, naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tatu, nashukuru uongozi wote na mkurugenzi wa hospitali hii na madaktari hasa tulioanza nao vipimo, na Dr. Mgumi alinipa moyo sana. Mungu akubariki Dr. Mgumi. Aliniambia uzee si kigezo, kigezo ni afya yako. Na Sister Pili namuombea kwa Mungu ampe maisha, na mkurugenzi uje muangalie ataka cheo. Na madaktari walionisaidia Dr. Shaw, Dr. Mwidini, Dr. Kisanga na mwisho kabisa Dr. wangu mpasuaji Dr. Njiku Kimu. Mungu akubariki, akuongezee uwezo. Napenda kuiambia jamii, kuuguliwa na ndugu yako usimnyanyapae. Akiwa na shida ya kiugo msaidie. Mmemwona huyu binti wa kwanza kuwekewa figo. Mtu aliyempa figo anaishi salama na yeye anafanya kazi zake. Kwa nini tunawakimbia ndugu zetu? Nimeona kwa macho yangu mimi hapa Muhimbili watu wamewakimbia ndugu zao. Kuna watu tulianza nao vipimo kufika nusu watu wakakimbia. Wakawa wanasema huyu mzee naye atachoka. Lakini kila kipimo nikienda napangua. Kila kipimo nikienda napangua. Wakasema huyu tumsubiri DPA Ocean Road ya huyu kwisha habari yake. Kwenda kule ndio nikapangua kuliko wenye miaka 40. Wakasema iko kipimo sasa ndio baraka huyu mzee. Inaitwa cross match. Tuko na vijana vijana, mwingine ana 36, mimi ndio nina siku mbili nimefikisha 70. Mimi nimefanyia operation na miaka 70. Miaka 70 nimefikisha tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwenda kwenye cross match, huyo wa 34 kamwaga. Mimi ndio nikaonekana maridadi zaidi. Mungu mkubwa. Nawashukuru sana wapimaji wa hospitali ya Taifa, ni watu wazuri mno. Wametupa, nimepima vipimo kama sikosei vinafika 47. Lakini kote nimepata huduma mzuri, nakaribishwa vizuri, napewa maelekezo, fanya hivi mzee, leo usinywe kahawa, mzee leo usinywe koka, leo kunywa maji gereni, na mimi napiga gereni mbili. Kile kipimo ya kule Ocean Road waliambia kunywa lita 6, mimi nikanywa 12. Basi sasa namshukuru Mungu. Nawaomba jamii msiwakimbie ndugu zenu kama wengine waliokuwa wanawakimbia hapa. Watu wamewakimbia ndugu zao hapa. Usikimbie. Hii ni kitu ya kawaida. Ona huyu binti aliyetolewa mara ya kwanza. Na sasa Watanzania, kitu kingine nawaomba, hakuna sababu ya kuchangishana hela kwenda nje. We kuja Muhimbili. Muhimbili ukiona nje unadharau, ingia hapo utapiga saruti. Kila idara imekamilika hapa. Ya mifupa imekamilika, urology imekamilika, kila idara. Ukienda JK sasa hapo ni mwisho, hata Wakenya wanakuja hapa, Wasauzi wanakuja hapa. Juzi nilikuwa na Mganda hapo naongea naye Kiganda, mimi Kiganda najua. Ametoka Uganda kuja kutufanyia mambo ya moyo hapa. Amekimbia Muragu, amekuja Muhimbili. Lakini sisi wa Tanzania baada ya kuisupport hospitali yetu tunaidharau. Mwisho kabisa namuomba mdogo wangu John Pombe Magufuli, ongeza noti hapa. Na wa madaktari waongeze noti. Sisi wa vyama vya siasa tupunguzie hela, wape wataalamu noti. Wengine waende wasome. Na usafiri wapatie hawa watoto wa madaktari. Wanachelewa kuja na mvua. Usiwape usafiri wa serikali hawa wao wenyewe. Mtu anakuwa anasema sasa mimi naenda Botswana kufanya nini? Magufuli amenipa gari, amenipa hela nzuri, kanyumba ninako, kamkopo napata. Watu wanapiga kazi. Asante sana Magufuli, asante sana mkurugenzi. Asante. Asante mkurugenzi.